Jina yangu naitwa NYIHITA Wilfred Nyihita. Niko hapa kama mdau wa maendeleo. Tumekutana leo wana Rorya wote kutoka maeneo mbalimbali katika shughuli kubwa ya jambo la kukutana na kunena pamoja kama wana Rorya na kama get together ya kusemezana, kuchombezana, kuibua mambo mbalimbali kwa ajili ya kuijenga Rorya. Kwa siku ya leo kwangu binafsi imekuwa ni ya faida na wana Rorya wengine ambao tumeweza kupata fursa ya kujumuika pamoja. Mambo makubwa ambayo tumeyajadili katika get together, moja kabisa ni kufahamiana kama wana Rorya, lakini pia kutangaza fursa za ajira ambazo zipo ndani ya wilaya hii ya Rorya. Moja ya fursa kubwa ambazo zipo za ajira ni vijana kujiajiri katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya kilimo. Hili tumelipa kipaumbele kwa sababu tumeona Watanzania wengi wamekuwa wakilia namna gani waweze kupata fursa za ajira. Lakini kama get together tumeweza kuzungumza kwa pamoja na kuona kwamba kilimo ni uti wa mgongo na kilimo kinaweza kuwaokoa wana Rorya, na hasa pia katika kukabiliana na janga la njaa ambalo kwa sasa limekuwa ni changamoto kubwa katika wilaya hii ya Rorya. Lakini si hilo tu, kuna fursa za uwekezaji nyingi ambazo zinapatikana ndani ya wilaya ya Rorya. Mojawapo ni kutumia ziwa letu Victoria ambalo lipo sehemu kubwa ya wilaya ya Rorya imezungukwa na ziwa Victoria. Sasa katika hili tunawaalika wawekezaji kutoka maeneo mbalimbali kuweza kujenga vizimba vya ufugaji wa samaki. Lakini si hilo tu, kwa kutumia ziwa Victoria tunaweza kuibua miradi ya umwagiliaji. Pia tunawaalika wawekezaji mbalimbali wafike Rorya, ni sehemu ambayo wanaweza wakaendesha miradi mbalimbali kutumia chanzo cha maji cha ziwa Victoria. Lakini si hilo tu, pia tuna maeneo ya uchimbaji wa madini. Kuna eneo la Deti sasa hivi limeshafanywa utafiti na kazi imeanza kuendelea. Tunawakaribisha wawekezaji waweze kufika ili tuweze kuendelea na shughuli ya uchimbaji wa madini. Haya yote yasaidia kuinua uchumi wa Rorya, lakini uchumi wa taifa kwa ujumla. Lakini si hilo tu, kusaidia kutoa fursa za ajira kwa vijana wa Kitanzania. Lakini isitoshe tu kusema ndani ya Rorya mimi binafsi ni mkereketwa na mwekezaji ambaye ninapambana na uwekezaji wa kilimo cha alizeti. Mpaka sasa hivi Rorya tunalima alizeti na tumejenga kiwanda na sasa mafuta yako sokoni. Niseme tu Rorya ni sehemu sahihi kwa Tanzania kuweza kuwekeza. Karibuni Rorya tuweze kuwekeza Rorya na kuijenga nchi yetu. Asanteni.